Ramadhani na mabadiliko ya Muislamu. Maladhi yani hadha wa maladhi yustafadu min nafsi almawdu'. Ndani ya anwani yenyewe tunafaidika nini? Ukisikia anwani hii Ramadhani na mabadiliko ya Muislamu, huzioni faida? Anwani yenyewe faida unaziona? Ni kama vile waandaaji wa maudhui hii wanamtaka Muislamu Ramadhani ikija asiwe yule yule, Ramadhani imkute mwingine kabisa, na kama atachelewa kubadilika, basi Ramadhani pia isimwache yule yule. Utaiona hii nukta kwenye maudhui yenyewe, kwenye unwani. Kubadilika, ndugu Waislamu, ndiyo utu. Kutokubadilika ni kutoka min dairatil insania ila dairatil jamadati wa hakadha. Yani kama hubadiliki, ni mtu lakini hubadiliki, unatoka kwenye ubinadamu. Kwa sababu gani? Wanaojua jua nahau kidogo, na ndio hawa tawauliza, binadamu hafai kuwa mabniyu, binadamu awe mu'rabu. Sasa nilisema sitaki kuachana achana hapa, unanifahamu. Wanaosoma lugha na sayansi yake wanajua kuna tamko linaitwa mabniyu. Kwa lugha rahisi ya kuelewana, daima utalikuta na hali moja, yani haligeukagi. Kuna tamko linatamkwa min, min. Hebu tizama Qur'ani, yaqulu tabaraka wa ta'ala, lam yakuni alladhina kafaru min. Umeona hiyo min? Ala madal azmani, hutokuta ile sukuni kwenye min, ukakuta imeandikwa minu, imeandikwa mini, itabaki kuwa min. Na ukiona imetiwa shakli, imeirabiwa, ni kwa kuondoa ile haramu ya kilugha, yani takhallusu min altiqai sakinaini, basi. Na utaona kuna mala imetiwa fatha, unanielewa? Sasa binadamu asiwe hivyo, asiwe hageuki. Binadamu awe mu'rabu, awe mu'rabu, awe ni mtu leo utamuona na sura hii, kesho ukija utamkuta na sura hii, na hasa mabadiliko kwenye kheri. Abadilike mtu siku zote kwenda upande wa kheri, asiwe yule yule. Ndio Muislamu. Ramadhani na mabadiliko ya Muislamu. Namuhusia kila mtu kwa baraka ya muhadhara huu, isimkute Ramadhani hajabadilika. Hata Ramadhani ikukute umekuwa mwingine, sio wewe wa leo, Ramadhani ikukute huyo huyo. Wallahi alazim, Ramadhani itafika, itapita na itakuacha kama ilivyokukuta. Ikikukuta Ramadhani kama ulivyo sasa, na Ramadhani ikukute hivi hivi, la natijata fi Ramadhani, utakuwa huna maana, utakuwa huna maana kabisa. Na maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, faya hasrata ala man fajahu Ramadhan au ala man atahu Ramadhan thumma nsalakha anhu wa lam yughfar lahu. Ni majuto yasiyokuwa na mfano, ni majuto makubwa, hasara. Ikiwa mtu amekutwa na Ramadhani akiwa hai, halafu Ramadhani ikaondoka, akabaki ya kusamehewa dhambi. Ya Ramadhani imemkuta mtu na madhambi, imeondoka, bado ana madhambi vile vile. Hakuna alopata hasara kama huyo. Inna dhalika lahuwa alkhusranul mubin, ndio hasara kubwa zaidi. Binadamu abadilike. Jamani, mbona kwenye dunia tunabadilika badilika? Nitakufurahisheni mimi kwenye dunia hii kuhusiana na mambo ya kidunia, natashakkalu kashirdan, sisi ni kama vinyonga na kubadilika badilika sisi watu kwenye mambo ya dunia yetu, sote ni kama wasanii hapa. Hapa mlipokaa nyie watu ni kama wasanii. Kwa Kitanzania kusema huyu msanii, si mnanielewa? Sasa ni wasanii. Linaloniudhi mimi, kuna kitu kinaniudhi Kusema hawa wasanii la basa bidhalik, linaloudhi ni kusema wasanii ndio kioo cha jamii. La, wasanii sio kioo chetu sisi. Wasanii ni kioo chao wao kwa wao. Sisi hatuna la kuiga kwa wasanii. Si tunapo pa kuiga. Sisi watu kwa umoja wetu, sisi watu kwa Waislamu, kwa umaalumu wetu, tunapo pa kuiga. Mwenyezi Mungu ametuleta kwenye hii dunia tukiwa hatujui kitu. Hakuna alozaliwa anajua chochote. Al-Qur'anul Karimu bijahihi wa nurihi wa dhiyaihi wa talaaluihi yukarriru almas'alata wa yuwadhihuha. Qur'ani inasema Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mola amekutoeni kwenye matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu. Kuna mtu ana upinzani kwenye hili? Yaani ukisema mahala, jamani, tumetolewa na Mola kwenye matumbo ya mama zetu hatujui kitu, kuna atakaye kupinga? Akikupinga huyo mtu kwa nukta hiyo, anatakiwa kupelekwa kule Dodoma akapimwa akili, au aeleze alizaliwa anajua nini, aseme alizaliwa anajua kitu gani. Na Mola kasema kwa nakira, la ta'lamuna shay'an, hamjui chochote. Kuja duniani hapa hujui chochote kabisa. Sasa in kanat almas'alatu hakadha wa hiya kadhalika, umezaliwa hujui kitu. Leo hii ukimuona binadamu anajua chochote, yani ukimuona mtu anajua chochote kile, ni moja kati ya njia mbili zimetumika ndio akajua. Ama kasomeshwa kwa maana ya kufundishwa, au kaiga. Njia mbili tu, yani haya unayojua leo usingeyajua ila kwa moja kati ya njia mbili. Ama umefundishwa. Naam, si ulizaliwa hujui kitu, leo si kuna unayoyajua, hayo uyajuayo umefundishwa, yuko mtu kakufundisha. Lakini kama hukufundishwa, kuna uliye waiga. Ni kwa kujifundisha au kwa kuiga tu ndio utajua unayoyajua. Kwa huruma yake Mwenyezi Mungu mwenyewe na adala yake kwa waja wake, kuna mambo Mungu anakufundisha ye mwenyewe yanaitwa ulumun asliya. Ndugu Waislamu, elimu ni aina mbili, al-ilmu ilmani, ilmun asliyun wa ilmun muktasabu. Elimu ni aina mbili, kuna elimu ya asili na elimu ya kuchuma. Alhamdulillah, elimu ya asili kila mtu mufti hapa, kila mtu shekhe, tena shekhe mkubwa, ile elimu ya asili. Ngoja nikupeni mifano twende vizuri pamoja. Alipokuzaa mama yako, hujui kitu, kama Mungu alivyosema, hujui chochote. Yule mama akakuweka kwenye titi lake, na sote tuliwekwa, ukawekewa chuchu ya mama kinywani, ili sasa uanze kula chakula cha hapa duniani. Uko tumboni ulikuwa unakula, lakini nidhamu ya kula kwako tumboni anajua Mola, sio? Akishika kuzaa mama anakuweka kwenye kifua hapa, anakutilia chuchu, unapata chakula cha kidunia. As'alukum su'alan, mtoto mdogo akishawekewa chuchu kinywani, si anaanza kuvuta? Na si wote tulivuta yale maziwa, unaanza kuvuta. Tamassul laban, unanyonya yale maziwa, unavuta. Haya, nisaidieni mimi. Ni nani aliyemwambia mtoto mchanga kwamba usipoyavuta haya maziwa hayatoshuka? Kwani siengekaa tu chuchu sishatiliwa? Ukaanza kuvuta yale maziwa kwa elimu kutoka wapi? Nani alikuelimisha bwana, ulichotiliwa kinywani ni chakula, lakini chakula kinapatikana kwa shida, mpaka usumbuke kidogo. Na shida yako wewe kwa mustawa wako unatakiwa uvute, na mtoto anaanza kuvuta. Man allamahu hadha? Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwalimu ni Mungu, ndo alokufundisha maziwa haya yavute. Anasema kwenye sura ya 55, Suratul Rahman, khalaqal insana allamahu albayan.
Mola akakufundisha mwenyewe bayana za mambo ili usife. Haya, sio tu kunyonya. Mtoto akianza akakaa siku ya kwanza, ya pili, yataharaki, yani sasa ni mtu yupo duniani. Akasikia sehemu fulani ya mwili wake inawasha. Kwenye maisha huwa tukapatwa majasho na nini na sababu nyingi, ukaona kuna mahala mwilini panawasha, au sivyo? Hivi mimi na nyie tunajua vipi tiba ya kwanza ya mwanadamu akiwa anawashwa mwilini kwake, msaada wa kwanza huwa ni kufanyaje? Anafanyaje? Anajikuna. Na hata mtoto mdogo anajikuna. Huyu mwanangu huyu bado pia mtoto mdogo huyu yuko mbele yangu. Mwenyezi Mungu amkuze huyu, amlee malezi mazuri. Huyu akiwashwa anajikuna, muulizeni aliyemfundisha huyu tiba namba moja ya kujikuna, ya kuwashwa ni kujikuna. Huyu kafundishwa na nani? Na kabla yake yeye ndio nyinyi mlifundishwa na nani? Mlifundishwa na nani? Khalaqal insana allamahu albayan. Kwenye hii mifano nataja la mwisho, mithalan akhar. Ukiwachukua watu wawili, watoto wadogo wachanga wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Waswahili hawapendi hiyo lugha, wanaita matusi. Wanasema kike ni tusi na kiume ni tusi. Useme mtoto mwanamume na mtoto mwanamke. Haya, hao ni Waswahili, sio nuzuzwi. Ukawachukua watoto ukawafungia juu ya msikiti huu wa Mwenye Mkuu. Akawa huko juu alipokaa watoto haendi mtu, unawalea peke yako. Ala shani ibnati Imrana, kama alivyolelewa Maryam binti Imran. Haingii mtu isipokuwa wetu kuwapelekea huduma zao za kibinadamu. Mwaka wa kwanza, wa pili, wewe wale tu, mwaka wa tatu, wa nne. Kuna siku kadiri miaka itakavyokwenda, wallahi utamkuta yule mwanamke ana ujauzito. Kafundishwa na nani? Zile ijraat, yale mapito mpaka ujauzito upatikane, kafundishwa na nani? Khalaqal insana allamahu albayan. Kwa sababu elimu ya asili, mtaniwia radhi jamanini, wengi wetu hapa tuna wake, sio? Tuna wake Mungu katupa, na inshallah nyumba ziwe na amani, wawe ni wake wa kheri na sie tuwe waume wa kheri. Ile kuwa tu kheri sio wake tu, pia kuna wanamume matatizo. Sasa nyumba ziwe na amani, sote tuwe watu wa kheri. Sasa umeoa, umekwenda, umeposewa, umeposa mwenyewe sijui, ukadaiwa mahari, ukalipa, alhamdulillah, ikafika siku ya akdi tayari ukakabidhiwa mtoto wa watu wa kike pengine mzuri, mashaallah, ukabeba mwenyewe unasema nimepata chombo, kheri inshallah kiwe chombo. Haya, ukafika huko ndani, chumbani, kitandani, shuka moja we na huyo mtoto wa watu. Harakati na suluk au masalik, mipango ya mule ndani, ukiwa we na mkeo. Umesoma chuo gani? Mlikwenda kusomea wapi nyinyi watu? Ya subhanallah. Yaani ukiingia humo ndani we ni mwalimu wa chuo kikuu, na kuna wengine mna perform wonder, high performance. Sasa umesoma wapi? Kakuelekeza nani? Mbona kama ni kodi unalipa kodi mpaka ya ongezeko la thamani. Ukiwa hujanielewa basi, kama hujanielewa maneno hayo usirudie. Man allamaka hadha? Sasa kuna elimu mbili, kuna elimu ya asili na elimu ya kuchuma. Mwanadamu anatakiwa akiwa na elimu ya asili haitoshi, lazima akatafuta na elimu ya kuchuma. Ukae usomeshwe baadhi ya mambo ambayo kama usiposomeshwa elimu hii ya asili haitokutosheleza. Ndugu Waislamu, binadamu awe mu'rabu, asiwe mabniyu. Mu'rab bimaana anabadilika badilika, anabadilika badilika. Yule mtu mmoja, mtu mkubwa, anasema manistawa indahu al-yawmani falyaiqan bi annahu insanun fashilu. Mtu yoyote Ndiyo maana ya neno man, mtu yoyote ambaye siku zake mbili zitalingana, asisubiri kuambiwa, ajue ye mwenyewe kwamba ni mwanadamu aliyefeli. Man istawa indahu yaumani falyaikan bi annahu insanun fashil. Your 2 days should never be the same. Siku zako mbili zisiwe sawa kabisa. Sikwambii Ramadhani, Ramadhani mwakani jana si ulikuwepo, na sasa hii inakuja mbele. Isiwe wewe wa mwaka jana Ramadhani iliyopita ndio wa mwaka huu. Katika Ramadhani hii utaitwa mabniyu, na mtu lazima awe mughrabu. Sasa jana ulikuwa nani, leo uko nani? Nisikilizeni vizuri. Inawezekana hapa sote tulioko hapa kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu, siku ya jana tuliswali swala tano, na namuomba Mungu iwe hivyo inshallah. Tuliswali swala tano fi jamaa. Sasa kama uliswali swala tano vizuri, maana yake kwa siku ya jana we ni mtu mwema, ulishinda unakoga maji ya kukufuta dhambi mara tano. Mtume kafananisha swala tano sawa sawa na mto uliopo jirani na nyumba yako, na kwa hiyo unakoga kwenye huo mto mara tano. Mtume kasema mtu wa aina hiyo atabaki na uchafu kweli? Anaingia mtoni mara tano kwa siku. Hasa na wewe jana umeswali swala tano, wewe ni mtu msafi, mtu mzuri, lakini pengine hukuswali sunna hata moja, uliishia faradhi tu. Uliswali salatul fajri, ukaswali dhuhuri, alhamdulillah, ukaswali asri, ukaswali maghribi, ukaswali isha, alhamdulillahi rabbil alamin. Pengine hukuswali sunna hata moja. Leo usiwe kama yule wa jana. Jana ulitimiza swala tano, leo swali swala tano na sunna zake, angalau zile kabliyati na baadiyati usizikose. Umeshajitofautisha na yule mtu wa jana. Jana uliswali swala tano, wabitali ukapata na zile sunan rawatiba, sio? Ulizipata zile, lakini hukupata muda baada ya swala kuleta tasbihati, kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtaja. Hukupata fursa hiyo pengine kwa harakati za ulimwengu. Leo ongeza kiwango chako. Leo kwa baada ya swala usiache kumsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulete tasbihi, umsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiache dua. La, lazima wewe wa jana utofautiane na wewe wa leo. Ndio maudhui hii nilopewa mimi, Ramadhani na mabadiliko ya Muislamu. Falnadkhul alana fi lubbi almawdu'. Hebu twendeni ndani ya mada hii. Jamani, tumshukuruni Mungu sote hapa kwamba Ramadhani ya mwaka jana ilitukuta. Au nimesahau? Kuna mtu mwaka jana Ramadhani alikuwa kashakufa. Mmoja alinichekesha, Shekhe bana, watu kwenye hii vurugu vurugu ile ya mambo ya uchaguzi iliyopita tarehe 29 Oktoba, sio? Walikufa watu wengine, wamekufa watu wake wa karibu kabisa. Yeye akaniambia, Shekhe, au na mimi nimekufa, maana mimi unajua sijawahi kufa. Sasa sijui mtu akifa anafananaje, msinifiche. Na mimi kama nishakufa niambieni. Nina uhakika Ramadhani iliyopita tulikuwepo jamanini, au sivyo? Na tulifunga, au sio? Sawa. Ramadhani nyingine inakuja, bado siku chache tunaingia kwenye Ramadhani nyingine. Ramadhani ya mwaka jana ulibadilikaje? Yaani ulikuwaje? Ya kaifa ma kunta fi Ramadhani al-sabiq, ulikuwaje? Ilipoondoka Ramadhani ya mwaka jana, wewe ilikuacha nani? Kwa nini? Kwa sababu Mola kashasema natija. Natija ya Ramadhani kaieleza Mungu, ameieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulamauna al-ajillau wametuambia Ramadhani mtu imwacheje, na huko kote nitapita. Sasa Ramadhani ya mwaka jana, uliza nafsi yako mwenyewe hapa leo, ilikuachaje? Kaifa tarakaka Ramadhanu sabiq, ilikuacha vipi? Twendeni msafuni. Yakulu Maulana jalla thanauhu, Mola anatuambia Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Man natija fi nihaya la'allakum tattakuna. Twendeni taratibu kuanzia hapa. Mabadiliko ya Muislamu na Ramadhani. Mwenyezi Mungu amekuita kwa adabu sana, na pengine hujafika levo ya adabu hiyo. Tizama, Mola kakuita kwa heshima, pengine hatustahiki heshima hiyo. Amesema ya ayyuhalladhina amanu. Hashindi Mungu angesema ya ayuhan nasu, nani angemzuia? Ya ayuhan nasu. Angesema ya ayuhal muslimun, ya ayuhal insan. Yani nidaa kama hizi kwenye Qur'an ziko chungu mzima. Ya ayuhan nasu iko, sio? Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim iko. Kwenye jambo tukufu kama saum umebidi uitwe kwa adabu. Anasema Mola ya ayyuhalladhina amanu. Tuanzie hapo. Sisi bana, bila ya kutumia upendeleo, wengi wetu ni kama wale mabedui walokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mabedui walikuja, Mungu akaona ujio wao, akasema waqalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Tupo watu sisi bado tupo kwenye mustawa huo. Kuna jamaa walisema tumeamini, na maneno hayo wanayaarifi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amanna. Imani sio jambo la mchezo nyinyi watu, imani ni kitu kikubwa. Ukiwa nayo imani, na inshallah Mungu atupe imani, na ukafa na imani, Mungu atuue na imani, kinachokuzuia kuingia peponi ni kifo. Muumini yoyote aliyemuamini Mungu itakiwavyo, linalomzuia kwenda peponi ni kufa tu. Akifa ni katika watu wa peponi. Imani. Mola akasema hata kul Muhammad, waambie hawa watu lam tu'minu, naam, waongo, hamjaamini. Kalla bal kulu aslamna, semeni hivi sisi Waislamu. Watawafarat an-nusus min alkitabi was-sunna allati tadullu ala al-farqi al-bawahi baina al-islami wal-imani. Hakuna mtu asiyejua kama nafsi za Mungu zimekuja kuonesha kama imani na Uislamu ni mambo mawili tofauti. Imani na Uislamu tofauti, ndugu zangu, hapa nafsi ziko vizuri sana, isipokuwa mambo haya mawili mutakariban maana, ni mambo yanalazimiana. Kuna wakati mwingine imani na Uislamu yatalazamani luzuma al-ummi bijaniniha, yanakuwa yawe pamoja. Hata yakiwa pamoja, mfano wake ni kama hapa Tanzania, na mara nyingi mimi nasema hapa Tanzania hapa, kwa mfumo wa uongozi na siasa za nchi hii, kuna watu jina lao wanaitwa wabunge, au sio? Na tunawachagua wenyewe wabunge. Lakini kuna watu wanaitwa mawaziri. Hapa nchini kila waziri ni mbunge, hakuna waziri asokuwa mbunge, au sio? Kila waziri ni mbunge, wala yanakisul amr, sio kinyume chake. Sio kila mbunge ni waziri, lakini kila waziri ni mbunge. Sasa kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Amkeni hivyo ninavyosema hapa. Kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Kwenye saumu Mungu asemi ya ayuhal muslimun, la yaqulu rabbuna ya ayuhal muslimuna, innama yaqulu ya ayuhalladhina amanu. Wanaoitwa kwenye hili jambo kubwa hili ni watu walio na imani. Na hapa uelewe kitu kikubwa, ndugu Muislamu, muumini ni mtu ambaye sasa akiamrishwa anaamrishika na akikatazwa anakatazika.
Muumini ukimwambia acha ataacha hapo hapo, na ukimwambia fanya atafanya fil hali. Lakini Muislamu kadi yataraddadu shوية, yani Muislamu mnaweza mkapingana pingana kidogo. Mu'min ikishaingia imani kwenye moyo wake amegeuka, amekuwa mtu mwingine kabisa. Khalid bin al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu ardahu amemwambia Kisra, innakum tarawna al-mauta maghrama wa nahnu nara al-mauta maghnama. Nyinyi wenzetu mnaona kifo ni jambo gumu la gharama kubwa kabisa, sisi tunaona kifo ndiyo zawadi. Yaani sisi tukifa ndo zawadi yetu tumepewa. Ya subhan, imani hiyo, imani kubwa sana. Akamwambia lakad kafa alhiwaru kafat almujadala walmunadhara nuridu an nuajjilakum ila an-nari bisuyufina au tuajiluna ila aljannati bisuyufikum. Hapa bwana, sikiliza, anaambiwa mkuu wa nchi Kisra ni mfalme mkubwa, watu hawa waulizeni watakwambieni. Huyu anosema hivi katumwa tu kazi kwenda kupeleka ujumbe kwa Kisra. Khalid bin al-Walid anamwambia mkuu wa nchi, mfalme, anambia sikiliza wewe, hapa kitakachofanyika maneno yaishe, sasa ziongee panga, ama tukuwahisheni motoni kwa panga zetu, au nyinyi mtuwahishe haraka peponi kwa panga zenu, na yote kwetu ni kheri. Tukikuweni mkafa motoni kwetu kheri, na sisi mkituua peponi mara moja, yote kheri. Wapi? Akija hapa msikitini mgambo wa site mmoja tu, tutatoka wote humu msikitini, kwa sababu ile imani bado inaning'inia ning'inia. Ashahid Ahmad bin Tulun fil Iskandaria min baini abnai Nil, mwana wa chuoni mkubwa min awliya illahi taala, Ahmad bin Said bin Tulun alikamatwa, akakamatwa na mfalme, akawaambia alayya bil asadi saa, tafadhalini nileteni simba muda huu. Mfalme akasema nataka simba nilete hapa saizi. Na unajua wafalme wakiagiza kinatekelezwa tu mara moja. Simba akaletwa. Akatoa amri nyingine akisema jawiul asada ala mada thalathat ayyam, nataka hivi huyu simba mwache na njaa siku tatu, nina kazi nayo, mwacheni bila chakula, nina shughuli na huyu simba. Akafungiwa simba, hapewi chakula siku tatu. Wa kullukum ta'lamuna mal asad, nyote mnajua simba ni nani, malikul hayawanat, pori analoisha simba, anaokaa simba, wanyama wote hukimbia kwa sababu za kiusalama. Haya, msimpe chakula huyu simba. Siku ya tatu akachukuliwa Ahmad bin Tulun akafungiwa kwenye chumba, na yule simba akaingizwa kwenye kile kile chumba na mlango ukafungwa. Kaifa law kunta anta malladhi kunta fa'ila, ungekuwa wewe ungefanyaje? Yani sikwambii mmeshafungiwa huku huku nje tu, umejua sasa hivi na kwenda kufungiwa na simba mwenye njaa chumba kimoja, ungefanyaje? Niambie mwenyewe tu, unasawiri, ungefanyaje? Kama panapatikana hapo upenyo mdogo wa mbio, utafanyaje? Kijifursa kidogo cha kukimbia, hata kama huna mbio. Waswahili nimewapenda mimi, wanasema anayedai kwamba hajui kukimbia ujue hajakimbizwa. Maniddaa annahu la yastati'u alfirar lam yuhurab ba'd. Ukimsikia mtu anasema mi siwezi mbio, mkubalie tu, kuna siku atakimbia kukushinda wewe, utamuona ana mbio kakupita. Amefungiwa ndani Ahmad bin Tulun ibn Banan, kafungiwa ndani na mfalme dhalim Ahmad bin Tulun. Wote ni Ahmad. Huyu mfalme dhalim ni Ahmad bin Tuluna, na huyu mwanaadhibiwa mwana wa chuoni wali anaitwa Ahmad ibn Banan. Kakaa ndani siku tatu. Ahmad bin Tulun akasema iftahul bab kai tunadhifu almakan, sasa fungueni chumba mfanye usafi, kwa sababu simba atakuwa kafanya kazi yake vizuri, hamtokuta humo ndani zaidi ya damu, uchafu, mkafagie. Amekwenda jaladi mmoja wa huyu bwana Akafungua mlango, faraa amran mahiban rahiba wa akhadha yaudu kahkarian, mule ndani kakuta jambo la kutisha, ni tabu kulitazama jambo lile. Maladhi wajada fil ghurfa, wajada waliya Allahi Ahmad bin Banani sajidan wal asadu bijanibihi fi hirasati. Amemkuta bwana mkubwa yuko sijda kasujudu, na simba yuko pembeni kakaa anarambaramba ulimi, lakini anamlinda mwanachuoni huyu. Amehofu, akaenda kumwambia mfalme wake, yule bwana hajaliwa, yeye na simba wanalindana humo ndani. Watu wote wamekuja, wamefunguliwa mlango. Ni jambo ajabu. Hata ukiliona hapa Magomeni unasema da, leo Magomeni hii ukimuona mtu ndani kawekwa na simba na katoka hai, wallahi hamtosema walii huyu, msema huyu kabobea kwa uchawi huyu, huyu ndio mwanga wa maeneo haya. Kwa sababu hiyo mtasema hivyo. Yule mfalme kamuuliza, lima lam yakul kalasad, kwa nini hujaliwa na simba? Kaambia la, isalhu huwa. Swali la kwa nini sijaliwa muulize simba, ndo mwenye njaa. Jukumu la kumla mtu lilikuwa ni huwa nile mimi. Sasa kama hajala muulizeni, pengine la'allahu kana swaima. Huwezi kujua, pengine simba alikuwa kafunga, pengine simba naye kana saumu. Ndugu Waislamu, imani inamfikisha mtu mahala hana anachokiogopa isipokuwa Allah. Wa hadhihi almas'alatu fi kitabihi alkarim yaqulu subhana alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wako watu wafanya kazi za Mwenyezi Mungu, hawamuogopi yoyote isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kanyamaza kakuheshimu tu, wala sio kakuogopa. Sasa watu tabaka hilo wanaitwa ya ayyuhalladhina amanu, wakiitwa walioamini. Wakaja watu wa mfano wa Ahmad bin Banan alofungiwa na simba, na we utaungana naye. Wenye imani ni pamoja na yule nawe kweli. Tunaheshimishwa tuna Mungu kuitwa sisi waumini. Ndugu Waislamu, sie ni Waislamu, tumekiri shahada, sio? Tumekubali shahada mbili, msikitini tumo tunasali na huo udhaifu wetu, na Mungu atupokelee udhaifu huo huo, lakini kwenye daraja ya imani inayotakiwa bado tunahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, wanaitwa watu kwa jina la imani. Hasa Ramadhani na mabadiliko ya Muislamu. Nimefurahi maudhui hii. Hawa watu wakubwa hapa hawakusema Ramadhani na mabadiliko ya mu'min, la, Ramadhani na mabadiliko ya Muislamu, na Muislamu ndo mimi na wewe. Tunataka tubadilike, badilike mara moja, angalau siku mwezi ukiandama, tuwe hai, tuwe tumekwisha qualify kuitwa waumini. Mabadiliko namba moja, siku ya Ramadhani ikiandama, Mola akianza kuita hao watu wake, ya ayyuhalladhina amanu, na we tayari uwe unahusika na tangazo hilo. Kama huhusiki, utaingia kwenye Ramadhani uwasindikize wale walioitwa. Kuna watu maalumu wameitwa, ya ayyuhalladhina amanu. Kama humo kwenye alladhina amanu, fa anta minal mutashayyiina, wewe unasindikiza hao amanu, na utaona mwenyewe Ramadhani ikiondoka itakuacha kama ilivyokukuta. Itakuacha Ramadhani kama ulikuwa muovu, muovu zaidi. Kama ulikuwa ni mtu huna ibada, huna ibada tena, kwa sababu wewe hukuhusika, ulikuwa unasindikiza watu. Sasa Ramadhani ya mwaka jana imepita, inakuja nyingine siku tatu nne mbele hapa, sio? Tubadilikeni Waislamu, itukute sisi ni waumini. Nimeona nianzie hapo, kwa sababu kama sio waumini si hatuhusiki. Watu maalum ndio wameitwa ya ayyuhalladhina amanu, kama sio amanu uhusiki. Haya, namba mbili, kutiba alaikum siyam. Akiitwa mtu na mamlaka, anakwenda kwenye mamlaka kaitwa. Akifika pale atapewa jambo wazungu wanaita job description, sio? Anaenda pewa jukumu lake. Na Mola anatuita ya ayyuhalladhina amanu, ana kazi anataka kutupa. Anatuambia kutiba alaikum asiyam, mmewajibishiwa kufunga.
Kutiba alaikum siyam, mmewajibishiwa, mmefaradhishwa. Fasiri kama atasha, sema mmewajibishiwa, sema mmelazimishwa, sema mmefaradhishwa, kul ma tasha, lakini maneno yako yote yawe yanahusika na neno wajibu, kule kufunga kusiwe hiari. Nanifahamu? Kutiba alaikum siyam. Hapa kuna rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yamejaa huruma. Kutiba ni fi'lu mughayyaru sigha. Nimekataa mpango wa kuachana achana hapa, nataka twende sote. Kutiba ni kitendo ambacho tamko lake limegeuzwa. Kiswahili ni hivi, nyinyi mloamini mmewajibishiwa kufunga. Sasa kawajibisha nani? Nani aliyewajibisha? Mbona hasemi nimekuwajibishieni? Jamanini, ningekuwa mimi waliyadhu billahi taala, yani mimi ndo nimepewa mamlaka nikufikishieni mimi, Mungu kanipa mamlaka, mimi ndo nikupeni hiyo amri. Wallahi nisingesema kutiba alaikumus siyam, kwa sababu nakuogopeni nini sasa? Kwa nini kubembelezana na mimi? Mamlaka ndo nishakuwa nayo. Na kwa bahati mbaya mamlaka za watu za kidunia, wanadamu duniani wakiwa na mamlaka, walmasum man asamahu Allah, watu wa duniani wakipata mamlaka, kama hakuhifadhiwa na Mungu mtu huyo, wengi wana kibri. Mamlaka za kidunia zinazalisha kiburi, wengi wana kiburi. Roho yake inamtuma kuamini wazi kama nyinyi sio yeye, nyinyi hamlingani naye, inamtuma hivyo. La ilaha illa Allah. Mwaka 2021 Muzdalifa panaitwa Mash'arul Haram kwa lugha ya Qur'ani. Idha afadhtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, wal mash'arul haram Muzdalifa. Muzdalifa tukalala pale na mtu, kutoka nilipokaa mimi pale Muzdalifa mpaka alipolala huyo mtu, kusema kweli kama hapa na alipolala huyo mtu, huyo ndugu yangu huyo, chini ameroa madongo huyo mtu, lakini ni rais wa nchi, anaitwa Alassane Ouattara, ni rais wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Kalala chini, na nimemsikia anawaambia wale walinzi Kiingereza, na mimi Kizungu najua. Amewambia niwacheni huku, mimi nataka nilindwe na Mungu tu. Mimi huku mlinzi wangu, kaeni fanyeni yenu. Ya subhanallah, nikapatwa na simanzi. Mimi nalala karibu na rais. Kumbe pale Muzdalifa kinachofundishwa pale pamoja na mambo mengine, nataalamu musawata al-insaniya, tunajifunza pale Muzdalifa usawa wa kibinadamu. Sisi binadamu tuko sawa na tunaishi sawa. Aliyetupita ni mcha Mungu tu. Inna akramakum indallahi atqakum. Ukitoa takwa tuko sawa, tuko sawa. Unajua, unaweza usinielewe, nakwambia tuko sawa. Duniani kuna vyakula na tunakula sote, au sio? Na Mola atupe vyakula vya halali, tunakula. Lakini dunia nzima tunakula vyakula vya aina tatu. Vyakula vya aina ngapi? Khudhu hadhihi almakalata tayyiba wasajjiluha fi safahati qulubikum. Tunakula vyakula vya aina ngapi? Tatu. Tunakula nafaka zinaitwa hububi, au sio? Tunakula nafaka. Chakula cha pili tunakula wanyama, sawa, kutofauti na aina za hawa wanyama. Na chakula cha tatu tunakula matunda. Duniani kuna nafaka, wanyama na matunda, ndiyo vyakula vyetu. Siku ukikijua cha nne uje kunisomesha, bado tunasoma sisi. Kwa hawa usiende mashehe, wao wanajua. Uje unifundishe mimi bana, kuna nafaka, kuna wanyama na matunda. Sasa unasema leo nataka kula wali, unakula nafaka, au sio? Mimi nataka kula mandazi, unakula nafaka, ni ngano hiyo, sio? Nataka ugali, ni nafaka, hubube. Sio, mnanielewa ninavyosema? Ndiyo hivyo hivyo tajiri kuliko wote atakavyokula. Tajiri akisema nakula leo wali, Hawezi kusema mie tajiri mzima nile mchele kama hawa, nipikieni dhahabu mimi. Tafadhali sana pekeni dhahabu. Atakufa siku hiyo hiyo. Huyo tajiri lazima ale mchele unaokula we maskini. Mtatofautiana aina tu, lakini nyote mmekula mchele. Halafu hawezi kusema bwana, unajua mimi ni tajiri. Sasa wengine wanakula wali alafu wanatia na mchuzi ndo nini? Mimi tajiri kama hivi. Mimi nitengeneze dhahabu na mchuzi iwe mercury. Mimi na mercury pale. Anakufa min faurihi hadha. Lazima ale wali kama unavyokula. Na ishu sawa. Unanielewa? Wewe ukisema navaa kanzu utavaa moja tu kama mimi yangu na huyu bwana anokaa kavaa kanzu moja tu basi, au sio? Hawezi tajiri akasema mimi tajiri wote huyu leo navaa kanzu 15. Watamfunga kamba wale walizia wajua huyu bwana kashapata matatizo tumpeleke akafutie kule hospitali. Ukionekana nje umevaa kanzu 15, wale wasaidizi wako wanakuacha. Tajiri atavaa kanzu hii moja na wewe kanzu hii. Na ishu sawa. Tunaishi sawa. Twendeni tukalale. Tutatofautiana kabla ya kulala. Mwingine kalala kwenye kitanda, godoro lina maji. Nisema juzi mahali fulani kuna watu dunia hii kama hujui nenda Istanbul Uturuki, wametengeza magodoro yana maji. Unanifahamu? Limetengenezwa turubai, limetiwa manyoya, linapendeza. Alafu imetiwa maji kama unavyojaza mpira wa baskeli maji. Idha nimta fi hadha alfirashi fakaannaka tataqallabu ala amwaji albahr. Yani ukilala pale kama unalala kwenye mawimbi hivi, tatamatta pale juu. Tutatofautiana kabla usingizi haujaja. Alolalia godoro hilo na ulolala chini kwenye busati, tukishapitiwa na kadari ya Mola, ametugawanya baina ya uhai na kifo, tuko sawa. Tajiri hajijui chochote na we maskini chini hujijui kabisa, au sio? Tajiri anakoroma pengine kuliko we, na we utakoroma pia. Na Mtume kafurahisha asema al-ainanu wika'u sahi. Mtume kasema al-ainanu wika'u sahi, idha namat al-ainanu istatlaqa al-wika'u. Natamani nisifasiri haya maneno kwa sababu ya ugumu wake. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umacho yaqdha, kule kuwa macho ndiyo kifuniko cha tupu ya nyuma. Hadha kalamu nabii alkarim. Kuwa macho kama tulivyokaa hapa ndiyo mfuniko wa tupu ya nyuma. Macho ya kifumba kwa usingizi, mfuniko ushatoka. Kwa hiyo kule kutatoka chochote wakati wowote na wote mnajua, au sio? Wewe na tajiri sawa. Sawa sawa. Tunaishi sawa. Tajiri alichokuzidi wewe, ana mali nyingi za watu, maana hatotumia zote. Amewatunzia watu mali zao, ukifika muda kila mtu anampa cha kwake. Kuna wanaolipwa mishahara, kuna wanaolipwa TRA, kuna anapeleka haki za watu, basi iwe kwa khiari au kwa lazima. Naishu sawa. Muzdalifa nikamuona rais wa nchi amelala, maskini ya Mungu. Nilitokwa na machozi siku ile. Nikasema mimi niko sawa na huyu. Mimi leo niko sawa na rais huyu, akiwa kwake nafikaje mimi kwake ni ofisini? Nafika vipi? Mwaka fulani tumelala chini, tumekaa na mtu mmoja hapa alikuwa IGP. IGP wa hapa. Na kutajieni akiitwa Saidi Mwema. Hakadha tunaishi hivyo. Sasa Mola huruma yake amesema kutiba, kutiba alaikum, mmefaradhishiwa kutiba. Alfi'lu mughayyaru sigha, man alkatib, aliyefaradhisha ni nani? Kwani mamlaka hayo ningepewa mimi ndio nikuambieni nyinyi, nisingesema kutiba. Na kuhofuni nini? Mtu akipewa mamlaka duniani anazalishwa kiburi. Si nilisema hapa? Ningesema hivi, ya ayuhalladhina amanu katabtu alaikumus siyam. Katabtu, nyie mloamini nyie, nimekulazimisheni kufunga. Mimi hivi sasa nishawalazimisha mfunge. Kwa kuwa Mola anatutwisha jambo gumu. Kufunga sio jambo rahisi, ni jambo gumu sana. Amebidi atumie lugha za upole kweli. Katabtu, kutiba, kutiba, mmefaradhishiwa kufunga. Utadhani sio yeye, utadhania sio yeye.
Wengi wenu hapa pamoja na mimi tumewahi kuhudhuria hospitali kwa maradhi, au sio? Siwezi kuamini kama kuna mtu hajawahi kuumwa hapa, bali namuomba Mungu atupe afya njema inshallah. Ukifika hospitali, daktari anakupima, yani alfas, na kupima daktari, alafu anaandika andika. Miongoni mwa utakayoandikiwa na daktari ni pamoja na sindano, sindano 5. Atakwambia haya, cheti chako ni hiki. Utakwenda dirishani pale kuna vidonge na pia umeandikiwa sindano 5. Daktari hasemi nimekuandikia sindano 5, daktari huyo ujue muhuni huyo. Anakwambia umeandikiwa sindano hizi. Huwezi kumhutubia mtu jambo gumu asema nimekufanyia mimi ili gumu. La, bwana umeandikiwa. Umeandikiwa na nini? Na mfumo, umeandikiwa na kanuni. Kanuni zimesema uandikiwe hivi. Yaani kama sio yeye vile, na Mola hapa kama sio yeye, yeye ndo alotufaradhishia. Anasema mmefaradhishiwa. Ni lugha ya huruma, lugha ya huruma. Anaendelea, kutiba alaikum siyam. Jambo gumu ukipewa kulifanya, ndani ya moyo kunaingia huzuni kidogo, sio? Jambo gumu unahuzunika kidogo. Mola akaleta maliwazo tasliyatan lilmu'minin, akasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Msiwe na wasiwasi, sio nyi peke yenu. Ulama wanasema shaku idha amma sahula, jambo gumu likiwaenea watu wengi linakuwa jepesi. Hamkuwasikia Waswahili wasema kifo cha wengi harusi, kufa ni harusi. Yaani mtu nakufa ndo harusi yenyewe. La, jambo gumu likiwa ni la watu wengi linakuwa rahisi. Ngoja niwape mfano, nakaribia kumaliza kazi yangu. Wakija askari hapa Magomeni, waliyadhu billah, wakakutoa we mtu mmoja tu mkazi wa maeneo haya, wakakuweka pale barabarani, kisha wakaanza kukutia mikwaju amama nas, watu wote wanashuhudia unatandikwa bakora hapo barabarani. Unajua kipindi hicho una adhabu mbili, unakuwa na adhabu mbili, unateswa mwili na unateswa moyo. Mwili unateseka kwa sababu ndio unapigwa, au sio? Unateseka kwa sababu mwili unapigwa, wabitali unateseka moyo kwa sababu ya huzuni unoipata kwa kuadhibiwa mbele za watu. Lakini unaonaje lau mkitolewa nje mtaa mzima, mtaa mzima, tokeni nje, haya laleni chini, sasa mnatiwa bakora. Ni mfano tu, sisemi mtapigwa kweli, tuelewaneni hapa. Huu ni mfano tu, hakuna bakora wala nini. Wakati mnatiwa zile bakora, kuna watu watacheka sasa. Anakucheka wewe unavolia, hey, muone yule yule hata hawezi kuvumilia bwana. Yeye anapigwa anakucheka wewe. Shaku idha amma sahula, jambo gumu likienea watu wengi nakuwa rahisi. Kwa sababu hiyo ndo Mola kasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, saumu sio nyi wa kwanza, waishafanya walopita kabla yenu. Mabadiliko ya Muislamu na Ramadhani yapo kwenye ibara ya mwisho ya aya hii, la'allakum tattakuna. Yuridu Allahu subhanahu wa ta'ala maulakum an yazra'a fi qulubikum zar'an ismuhu taqwa. Mungu kwa Ramadhani anataka kuotesha mmea kwenye nyoyo zenu, huo mmea unaitwa takwa. Mnanielewa nyinyi watu? Mungu kwa kuja Ramadhani kuna jambo analikusudia, anataka nyoyoni uote mche, uote mmea. Ule mmea unaitwa takwa, linakuna minal muttaqin, ili sote tuwe wacha Mungu, tuweze kujikinga na adhabu yake huko tunapokwenda. Ndugu Waislamu, kwa nini Mungu anataka tuwe wacha Mungu? Kwani tusipokuwa wacha Mungu kuna athari gani? Athari ipo kubwa. Tusipokuwa wacha Mungu hatuingii peponi. Tusipokuwa wacha Mungu tutaisoma pepo kwenye vitabu, watakwenda kuingia wengine. Ili tukaingie peponi, kibali chake ni takwa. Yakulu Maulana, wasari'u ila aina ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha samawatu wal ard uiddat liman uiddat lilmuttaqin. Hayya Allahu subhanahu wa ta'ala aljannata li ahli tuka. Ile pepo yenyewe Mungu kawatayarishia watu gani? Wacha Mungu. Nataka uelewe ilma al-yaqin. Mpaka leo kama huna vazi la takwa, Pepo atakwenda kuingia wengine. Ndo Ramadhani imekuja. Mabadiliko ya Muislamu na Ramadhani. Sasa nilianza kukwambieni hivi, mwaka jana tulikuwepo sote hapa, tulikuwa hai na tulifunga. Niambieni bila kutumia mpango wa kujipaka paka mafuta kwa mgongo wa chupa, Ramadhani ya mwaka jana sisi tumekuwa wacha Mungu, imetuacha wacha Mungu sisi. Mani taqi huna, nani sisi hapa ni mcha Mungu? Wala wahid. Hatta wa in kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul attaqwa hahuna attaqwa, hatta wa in kana kadhalik. Kuna mambo ya takwa madiyatu wa maanawiyat. Kuna mambo ya uchamungu yanayoonekana na kuna mambo ya kichamungu hayaonekani. Yasiyoonekana tunakuachia wewe na Mola wako, yanayoonekana yako wapi? Umekuwa mcha Mungu kweli? Ramadhani ya mwaka jana ilikuacha hivyo? Namalizia muhadhara kwa kukusomeni aya nambari 177 Al-Baqara, Suratul Baqara aya ya 177, yakulu rabbuna laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ishini na mimi hapa. Walakinna albirra, siyaqul kalam kana yaktadhi an takula walakinna albirru birra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil wasailin wa fir riqab wa aqama as-sala wa ata az-zaka wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa wad-dharra wa hina al-ba's. Angalia hapo mbele, ulaika alladhina sadaku wa ulaika humul muttaqun. Wacha Mungu anawajua Mungu na anawataja, katutajia na sisi. Yakitimia haya kwa mtu, we amini huyu ni mcha Mungu. Ndio tulivyoachwa na Ramadhani ya mwaka jana hivyo, sio madai tu. Wallahi mimi nakwambieni nyinyi ndugu zangu Waislamu, akitokea mtu hapa tajiri akasimama mlangoni akanadi, jamanini mlioko msikitini muda huu, nataka saa 3 usiku wacha Mungu tu omo msikitini, walio wacha Mungu tu miongoni mwenu wafike Mnazi Mmoja, na kila mmoja akawekewa bahasha ina milioni 50. Atabaki mtu? Hata kama mmeinama chini mshanielewa. Likitoka tangazo, nyinyi watu mlioko msikitini muda huu, aliyemcha Mungu tu anahitajika Mnazi Mmoja saa 3 usiku, na akifika ana bahasha yake na milioni 50. Jamani niambieni, atabaki mtu? Kuna mtu atakuwa haendi? Kwa nini sasa? Maanake sote wacha Mungu, mwao sio? Hakuna kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ucha Mungu sio jambo dogo. Ucha Mungu mshahara wake ni pepo. Ni pepo. Uiddat lilmuttaqina. Ramadhani ya mwaka jana imekuachaje sasa? Kuna watu Ramadhani ya mwaka jana mpaka inafika hawaswali. Hawaswali hasa. Na hawa wasioswali, acha kuwatizama nyumba zingine, wanaanzia nyumbani mwako. Ya subhanallah. Idadi ya wasioswali namba inaanzia mle unamokaa. Pengine wa kwanza mkeo asali, na kuna wake wengine Mwenyezi Mungu kajalia wana uwezo wa kukujibu. Nini kusali? Sali tu wewe bwana. Kwani mpaka na mimi nisali? Anakujibu hivi hivi. Swali tu. Na wewe umekuwa shekhe siku hizi, anakukejeli. Na wewe umekuwa shekhe tena. Wewe si unatoka ushinda kwenye kahawa tu kule, umekuwa shekhe tena. Ramadhani imefika unajitiatia hapa na wewe umekuwa shekhe. Nyie ndio mashehe ubwabwa nyinyi, anakukejeli. Sasa sikiliza bana, wewe kaswali, mimi si swali, na kama baada ya kuswali utaambiwa ukaingie peponi, nenda kaingie. Ukiona na mimi nakuja, funga mlango wako wa pepo, mimi siingi. Anakukejeli na unastahiki kukejeliwa. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani haikukubadilisha. Kuna watu Ramadhani imewakuta hawaswali mwaka jana, na wallahi mpaka leo hawaswali. Hakuna kilichofanywa na Ramadhani ya mwaka jana. Naendelea.
Kuna Ramadhani ya mwaka jana ilimkuta mtu muongo kama yeye, hakuna mfano. Pana watu waongo. Miaka ya nyuma kidogo nilioiwahi mimi, miaka ya nyuma, maana kuna wengine hapa nyuma yangu, zamani yangu mimi ndio kama jana wao, au sio? Ile zamani nilowahi mimi, na nitakwambieni hadharani, mimi nina miaka 56 umri wangu, nimezaliwa mwaka 70. Aya, si kuna watu mimi kama mjukuu wao tu. Miaka hiyo ilikuwa uongo sana, ni vijana vijana, watoto toto ndo wazee wanapambana, msiwe waongo, msiwe watoto vijana. Siku hizi mpaka wazee, viko vizee vishehe vikubwa kwa uongo, na vingine nimeviona. Siku moja gari yangu iliharibika, nilikuwa natoka mahala panaitwa Kongowe. Hii Kongowe ya Mbagala nyote mnaijua. Sasa nimekuja mpaka nikafika mahala panaitwa Rangi Tatu, gari ikapata shida, nikampigia simu mtu akaja, nikamwachia gari. Mimi sasa nikaingia kwenye daladala. Kuna yale magari marefu sana, mnahitaji yale nini, Icha. Na mimi nikaingia kwenye Icha. Nilivyoingia alhamdulillah, nikaheshimiwa, nikapewa kiti huku mbele mbele huku. Haya, sasa nikakaa. Nilipokaa pembeni yangu kuna mimi hapa pembeni dirishani kuna mtu kakaa, mtu mzima na anaweza kunizaa, sio kunizaa, pengine mpaka kunijukuu. Simu yake ikaita, kaita simu, kaitizama, alafu akapokea. Bahati nzuri simu yake ni katika zile simu zenye sauti isiyokuwa na khiana. Kuna simu hazina khiana, zinatamani hizo simu kila mtu asikie. Basi imeita akapokea. Salamu alaykum, salamu, nasikia wanachongea. Yule mtu wa upande wa pili anamuuliza, uko wapi bwana? Huyu mzee nilopangana naye anajibu, anamwambia huyo mwenzake, bana, nilikuwa safari Mwanza ndo nimetua sasa hivi airport muda huu. Nimeshuka airport hapa ndo niko kwenye taxi naelekea mjini. Yupo kwenye Icha. Anasema yuko airport. Nikamtazama yule babu, sikumsemesha, nikamwombea Mungu tu, Mwenyezi Mungu muongoze huyu mzee kabla hajafa, sababu karibia afe. Lakini kichekesho sio hicho. Tumesafiri na ile Icha mpaka Mtongani. Kuna mawe Mtoni, Mtongani, mnapajua? Mimi nimeshuka Mtongani sababu ni karibu ya maeneo nayoishi zama hizo. Jambo kubwa limetokea. Kumbe watu hawa wawili wote wanashuka Mtongani. Aliyoko airport ndo kateremka anashuka Mtongani, na yule mwingine wameshuka pamoja. Mwenzia, bwana vipi, ndio airport hapa? Basi nikacheka tu. Watu wazima, na watu wazima ndio chumvi ya mji. Vijana ni kama chakula, na chakula kikiwa kimeharibika dawa yake ni chumvi, au sio? Chakula kinatibiwa kwa chumvi, kikiwa tasteless natiwa chumvi, au sio? Sasa kama chumvi inatibu chakula, je, chumvi yenyewe ikiumwa inatibiwa na nini? Chumvi ndo inaumwa, unaitibu vipi? Wazee ndio chumvi, wakishaharibika vijana wote wameangamia. Na ndo zama hizi vijana wengi wameangamizwa na tabia za wazee wetu, watu wazima. Na itabidi wanisame, mimi sipendi kupindisha pindisha haki. Vijana wengi zama hizi wamedhurika na wazee. Yuko mzee anashinda kwenye bao kutwa nzima, hata kusali asali, mwanaye atafanyaje? Mzee kama huyu anasema yuko airport, mtu mzima, uongo, mwanaye anamshuhudia, yule mtoto atakuwaje? Wazee wabadilike kabla Ramadhani haijafika, kwa sababu yao wenyewe na kwa maslahi ya watoto wao. Kuna mtu Ramadhani ya mwaka jana, na Mungu atustiri, imemkuta mzinifu, waliyadhu billahi taala. Kuna mtu Ramadhani iliingia mwaka jana, fawajadahu zanian, imemkuta mzinifu na rakmu wahid, mpaka Ramadhani imekwisha hakuacha mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu atustiri sana, atustiri aibu zetu sana. Basi badilika kuanzia sasa hivi, Ramadhani ikukute sio mtu wa jana, ikukute mtu mpya. Yaani kabla Ramadhani kuingia, ukisimamishwa unaonekana kabisa huyu ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atustiri aibu zetu, atengeneze amani kwenye nyumba zetu, atulelee vizuri watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukunjulie riziki zetu.
Mwenyezi Mungu aimarishe imani zetu na takwa yetu, aendelee kuacha nchi yetu kuwa ni nchi ya amani kabisa. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani salama na atupe faida za mwezi wa Ramadhani kwa jaha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.